Mungu anaenda kukutukuza katika mwaka huu. Mungu anaenda kukuinua katika mwaka huu. Sasa hizi ni funguo chache kuelekea kwenye ukuu wako. Biblia inasema akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana. Akafanya uadilifu machoni pa Bwana. Hebu sema, mwaka huu nitakuwa mwadilifu. Sitaiba, sitadhulumu, sitafanya mambo ya hovyo. Nitafanya mambo ya adili. Sema amen. Hallelujah. Mstari wa 5, akajitia nia amtafute Mungu. Alikusudia utapeli, utapeli, ujanja, ujanja, no. Nitakuwa mwadilifu. At 16, can you imagine? Mtu wa miaka 16 amefanya maamuzi, nitakuwa mwadilifu, sitaishi maisha ya kihuni. Kijana wa miaka 16 kafanya uamuzi. Jambo la pili, akajitia nia amtafute Bwana. Haleluya. Akajitia nia amtafute Bwana. Huu mwaka uwe muombaji, pigana vita vyako vya kiroho. Biblia inasema na Mungu akamsaidia. Mungu aliyemsaidia Uzia atakusaidia na wewe pia. Nasema atakusaidia na wewe pia. Ukianza kuishi katika uadilifu na kumtafuta Mungu, lazima utaongezeka nguvu mno. Sema amen. Kuna wafalme ambao wamefanikiwa, pamoja wao ni huyu Uzia. Alikuwa mjasiriamali. Ni mfalme lakini anafuga ng'ombe. Ni mfalme lakini anapenda ukulima. Na mwingine ni Sulemani, alikuwa ni mfalme lakini ni mfanyabiashara. Anafanya biashara ya dhahabu, anatuma meli duniani kote, misafara ya wafanyakazi wa Sulemani wanaenda duniani kote kuleta dhahabu na biashara mbalimbali. Biblia inasema katika siku za Sulemani chuma haikuwa biashara tena wala shaba. Alifanya shaba na chuma kuwa kama mawe katika Israeli. Akawa tajiri mno. Mfalme mfanya biashara. Mwaka huu ukawe mjasiriamali. Ukapende ukulima na wewe. Ukapende ufugaji. Sema amen. Ukapende kufanya biashara. Sema amen. Hallelujah. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani, vikosi vitatu sawasawa na hesabu waliohesabiwa na Yaeli mwandishi wa Maaseya msimamizi chini ya mkono wa Hanania, mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba ya mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2600, na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akawafanyia jeshi lake ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Alikuwa na mamitambo hayo yanarusha mawe, mamitambo yanarusha silaha, akayafanya hayo mambo. Mstari wa 15, akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Alisaidiwa na nani? Na Bwana. Mwaka huu utasaidiwa mno ajabu. Nasema mwaka huu utasaidiwa mno ajabu, hata utapata nguvu, na jina lako litaenea kote kote.